Record label ya WCB Wasafi wameposti hii video ya Diamond na Zuchu walipokuwa wakishoot video ya wimbo wao wa Inama. Sasa hii video bwana, kuna shabiki akatokea akamkumbatia Zuchu kwa muda mrefu sana, kidai kuwa anampenda na nini na vitu kama hivyo. So unajua tena mashabiki so akamkumbatia Zuchu kwa muda mrefu sana, lakini shabiki pia akataka kumkumbatia na Diamond Platnumz kwa sababu walikuwa wote pale, lakini Zuchu akagoma kabisa kumruhusu huyo shabiki kumkumbatia Diamond Platnumz kwa sababu kwanza ni mwanamke, lakini pia Zuchu aliona ukumbatiaji wa huyo mwanamke kuhusiana na alivyokuwa akimkumbatia Zuchu. Kwa hivyo Zuchu akahisi huyu nikimruhusu pia amkumbatie Diamond Platnumz atamkumbatia pia kama ambavyo amenikumbatia mimi, kitu ambacho Zuchu asingeweza kuvumilia kuona mwanaume wake akiwa anakumbatiwa na mwanamke mwingine kiasi hicho. Kwa hivyo Zuchu akakataa, akamkatalia shabiki kuwa hapana, huwezi kumkumbatia mwanaume wangu. Sasa baada ya kuwa WCB Wasafi wameposti hii video, huyu akaja akasema baada ya kuwaona Kajala wamekiki sana na wao wanataka kutrendi. Huyu akaja akasema kwamba kama hujui si uuliza ndugu yangu, kuuliza sio ujinga. Hiyo ni behind the scene ya video ya wimbo wa Inama. Kwa hiyo haya matukio ni ya kitambo kabla ya hao uliowataja. Yeye anasema kama ni kitambo mbona hawakuyaposti hiyo kitambo, waje waposti sasa hivi. Nikuulize au mimi nimeandika beyond the scene. Yeye anasema video yenyewe si imetoka jana tu. Ulitaka waanze na behind the scene kabla ya video husika. Yeye anasema kwamba sikutaka na ndio nishaandika hivyo. Unatakaje labda usaidiwe. Miss Kimbelembele anasema kujitia ndizini si nyama wala utumbo. Huyu akaja akasema ila Fantana ana muhagi na denda juu, alafu wewe unazuia mashabiki wasimuhagi. So huyu hapa anasema kuwa Zuchu Fantana anamuhagi Diamond Platnumz na madenda juu, alafu Zuchu kwa hapo eti anazuia mashabiki kumuhagi Diamond Platnumz, wakati kuna wanawake wengine wanamuhagi bila vizingiti vyovyote na madenda wanampatia. Huyu anasema Zuchu kasimama kwenye ukweli bwana, hata mimi ningekataa. Huyu akaja akasema thank you Zuchu, hagi kidogo wanafanya media tour ya hiyo hagi. So huyu hapa anasema kuwa mashabiki walivyo, akipewa hagi kidogo tu basi anafanya media tour ya hiyo hagi. Huyu anasema hapo hapo Zuchu, abiria chunga mzigo wako mpaka mwisho. Huyu anasema da, kuna watu wanajiweza haki. Mimi kujizalilisha hivi siwezi jamani. Ni kwamba unakuwa na shauku kali kiasi hiki. Huyu anasema kila mtu amchunge aliye wake, yeye kaamua hivi sio kosa. Mume ni wake na aibu ni zake pia. Nakupenda sana da Zuchu. Huyu anasema da mwanetu Simba, kuna namna kama alikuwa anataka kumbato. Huyu anasema na Zuchu limemtoka. Huyu akaja akasema kwamba nimejitahidi nisicheke lakini nimeshindwa kwa kweli. Good job Zuchu, abiria chunga mzigo wako. Huyu anasema I love Simba's wife Zuchu is the best wife material. Huyu anasema yes, she is fire. Abiria chunga mzigo wako, safi sana Zuchu. Huyu anasema yes Queen Zuchu, tell them not to touch your husband. Huyu anasema kuamka unakuta raha kama hizi, basi inakuwa ni furaha kweli kweli. Diamond Platnumz amshika mke muda wote. Huyu akaja akasema kumbato kama kumbato. Huyu akasema kwamba bati Zuchu, nimecheka kweli kweli, I love you so much. Kwa hiyo Diamond Platnumz, umesema mwanao Transformer, sawa? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje Zuchu kudanga tu kuzaa. Huyu anasema kwamba ukianzia wewe ndo kiongozi wa wadangaji wote. Ukizaa wewe inatosha. Huyu anasema kwamba unakosa cha kuandika, bora tungetuliza.
Hizo korodani zako. Huyu anasema rudi kwanza memkwa ujifunze kuandika, mshamba mmoja wewe. Huyu anasema kuwa kumbe kazee. Huyu anasema namna hiyo kumkumbatia ndio nini? Huyu akaja akasema kwamba okay, go YouTube and see what happens. Huyu anasema kwamba meno nje nje. Zuchu bwana umeweza sana tena sana. Huyu anasema kwamba akasema kifua cha serikali. Huyu akaja akasema Zuchu anajua kunifurahisha. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema namna hiyo ndivyo inavyotakiwa. Sio mume anakumbatiwa kumbatiwa hovyo na kila mtu. Huyu anasema Diamond Platnumz wetu yupo chini ya ulinzi mkali toka kwa shemeji. Huyu anasema hapo hapo Zuchu kasimama kwenye ukweli bwana. Hata mimi nisingekubali, ningekataa. Huyu anasema wahi Insta story uangalie. Huyu akaja akasema hapo hapo Zuu. Huyu anasema kuwa abiria chunga mzigo wake. Huyu anasema sio kweli, ila jamani eti kifua cha serikali. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema jamani, Diamond Platnumz hapa alirogwa sana na huyu hapana ise. Kwa huyu hapana ise. Watu wanasema kuwa Diamond Platnumz karogwa karogwa, lakini ndio hivyo. Mwamba mpaka sasa hivi Zuchu ndo yuko na mwanaume anatamba na anatamba naye. Huyu anasema kwamba Zuchu mimi naomba hiyo miwani. Huyu anasema hata ingelikuwa ni mimi kumbato lote hilo hapana ise. Huyu anasema kwamba fundi madishi Azam okay. Huyu anasema I love her so much, I love her. Huyu anasema Mondi anaonekana mpole, utafikiri hana michepuko. Zuchu ni mrembo sana jamani, ila Simba ni mpole sana. Kazi bure, mbona Fantana yeye huku mzuia? So anamuuliza Zuchu, mbona Fantana huku zuia?